Anataka kuzungumzia vitabu vitatu hivi visivyokuwa Bukhari na Muslim. Maneno kuhusu Mustadrak al-Hakim. Mustadrak manake kilichowahiwa. Mustadrak manake kilichowahiwa, kama vile mtu anataka kuanguka, anataka kufa, akawahiwa. Chakula kinataka kuungua, kikaipuliwa, kikawahiwa. Ndio maana mustadrak. Istadraka huu kakiwahi, manake kisiingie matatizo. Lakini ndio jina la kitabu chake Al-Hakim, Mustadrak al-Hakim. Wa Sahih Ibn Khuzaima, na kitabu chengine cha Sahih Ibn Khuzaima, wa Sahih Ibn Hibban na Sahih Ibn Hibban. Angalau hivi vitatu anavizungumza kwa umuhimu wake. Anaanza na Mustadrak al-Hakim, kilichowahiwa cha al-Hakim. Wa kitabun dhakhmun, hichi ni kitabu kikubwa. Dhakhmun manake kipana, kikubwa, au ndonga, bonge la kitabu. Ndonga, dhakhmun, ndonga. Ni kitabu kikubwa kweli, kakiita hivi. Kinazidi hata Bukhari na Muslim kwa ukubwa wake. Min kutubil hadithi, katika vitabu vya hadithi. Dhakara muallifuhu, kataja mtunzi wake, fihi, ndani ya kitabu hichi, al haditha sahiha, hadithi sahihi, allati, ambazo ala sharti shaykhaini, zimetimiza masharti ya Bukhari na nani na Muslim, vigezo vya mashaikh wawili, au ala sharti ahadima, au kwa sharti la mmoja wao, walam yukharrijahu, na wao hawakuitoa Bukhari na Muslim. Yani alichofanya Ibn Khuzaima, alitafuta vile vipimo walivyoviweka Bukhari na Muslim, akazitafuta hadithi zilizotimiza vipimo vile ambazo wao hawakuziona, akasema hizi kama wangeziona kwa vipimo vyao wangefanyaje? Wangezichukua. Kwa hivyo akazichukua, akasema hizi zimetimiza kigezo cha Bukhari na Muslim, lakini hawakuziona, nimeziona mimi. Umenifahamu? Ni kama mfano umefuatana na babako, alafu akawa akikuta machenza ananunua, machenza ajemi yale ananunua, alafu siku hiyo kaenda baba hayupo, umekwenda peke yako ukayakuta, ukasema angekuwa baba angenunua haya, na wewe ukayanunua kwa vigezo vile vile na bei ile ile ya babako. Sasa chenza zile kanunua nani? Baba yako umenunua wewe kwa vigezo vya nani? Lakini sasa huyu Al-Hakim kuna hadithi kazitoa kwa vigezo vya Bukhari na Muslim, lakini Bukhari na Muslim wenyewe hawakuzitoa kwa sababu hawakuzipata. Wangezipata anaamini wangezitoa. Inaonekana huyu alikuwa mwanafunzi wao wote wawili wale, na kwamba aliandika haya baada ya wao kufa. Je, tuhukumu zile ambazo kazipokea Al-Hakim kwa vigezo vya Bukhari na Muslim kuwa ni hadithi sawa na zilizokuwemo katika Bukhari na Muslim? Mjadala. Lakini acha yote hayo, je, huoni kuwa Bukhari na Muslim hawakumaliza kazi mpaka Al-Hakim anathibitisha kuwa vingine kaviona ambavyo wao hawakuviona kwa vigezo vyao wao wenyewe? Sasa vipi unatuambia Bukhari na Muslim kashamaliza mzigo? Ha? Kocha wa timu ya taifa anachagua wachezaji anaowataka, aghlabu katika ligi rasmi hizi za daraja la kwanza, kashuka kidogo daraja la pili. Kuna ligi za vichochoroni huku kuna wachezaji wazuri wanaweza kucheza timu ya taifa, hawaoni. Kwani hawajui kucheza mpira huku? Wala hawashuki kwenye daraja la tatu la nne huku. Wakati mwingine huku nako kuna wachezaji wazuri, lakini wao wanatazama yale madaraja ya juu. Ndio yale nilokuambieni, wanaotafuta mchumba wakakimbilia mjini, kumbe kule kijijini anaweza kuwa mmoja bomba kweli kweli, ana sifa kuliko hao wakavirondo wa mjini, lakini ndo hajafika huyo Muslim. Al-Hakim hatari kweli kweli. Au ala sharti adima, au kigezo cha mmoja wao, kwa sababu Bukhari na Muslim wana vigezo vya kukubaliana, halafu kuna sehemu Muslim kaachana na nani? Na Bukhari katika vigezo. Kwa hivyo unaambiwa rawahu al-Hakim ala sharti shaykhaini, au rawahu al-Hakim ala sharti Muslim, au rawahu al-Hakim ala sharti al-Bukhari. Yani kaipokea al-Hakim kwa vigezo vya Bukhari na Muslim, au kwa kigezo cha Bukhari au kigezo cha nani? Cha Muslim. Aghlabu kikiwa cha Muslim kinakuwa peke yake, hakiingii cha Bukhari, lakini Bukhari na Muslim vinaingiliana vigezo vyao. Walam yukharijahu, na wajetoa.
Kama dhakara la haditha, kama ambavyo al-Hakim kazitaja baadhi ya hadithi endau kwake sahiha, ni sahihi kwake, wa ila mlakun ala sharti, wa ila mtakun ala sharti wahidi minhuma, ingawa hajatimiza vigezo vya mmoja katika wao. Tena naye al-Hakim ana vigezo vyake vya kukubali hadithi, sio vile vya Bukhari na nani na Muslim, nao akazitaja, na zile zinaambiwa tu rawahu al-Hakim, haiambiwi ala sharti al-Bukhari au la sharti Muslim, kwa sababu ni vigezo vyake yeye mwenyewe. Sasa na hapa anatuthibitishia nini sasa al-Hakim kwa kaipokea hadithi kwa vigezo vyake, sio vya Bukhari na Muslim? Ina maana anaamini kuwa ziko hadithi sahihi Bukhari na Muslim, sio tu kwa kuzitoa ndani ya vitabu vyao, hata kwa vigezo vyao hazipatikani. Sasa vipi leo unatufungia mzigo kwa Bukhari na Muslim peke yao? Nimekwambieni mambo haya ukenda kwenye elimu ndio unayabaini. Ukija kwenye misimamo tu juu juu hivi yanaweza kukuyumbisha sana. Elimu ndio inakuweka sawa. Muabbiran, akielezea anha, juu ya hadithi hizo, bi annaha sahihatul isnadi, kwamba hadithi hizi milolongo yake ni sahihi. Wa rubbama dhakara baadhi alhadithi, na huenda huyo hakim akataja baadhi ya hadithi lati lam tasiha, hazijawa sahihi, lakinahu nabaha alaiha, lakini huzindua juu yake kwamba hadithi nimeitaja lakini si sahihi, haijatimiza vigezo, anazindua. Alafu anasema wa huwa mutasahilun fi tashihi, na yeye mwenyewe ukiondoa vigezo vya Bukhari na Muslim kalegeza kamba katika kusahihisha hadithi, kwa sababu tena akikaza atarudi kule kule kwenye machungio yenye tundu ndogo. Kwa hivyo yeye kalegeza kidogo kamba. Mutasahilu manake kawepesisha. Fayambaghi, basi inatakikana an yutatabaa, zifuatiliwe hadithi zake, wa yuhkama, na zihukumiwe, ala hadithi, juu ya hadithi zake, bima yaliqu bihaliha, kwa kinacholingana na hali yake. Walaqad tatabaahu, na amezifuatilia Adh-Dhahabiyu, bwana Adh-Dhahabiyu ambaye kitabu chake tumekuwa tukikisoma. Wa hakama ala akthari ya hadithi, akahukumu nyingi ya hadithi zake, bima yaliqu bihaliha, zinazolingana na hali yake. Wala yazalu alkitabu, na bado kinaendelea kitabu cha Mustadrak al-Hakim, bihajati, kina mahitaji ila tatabu'i, kufuatiliwa, wa inayati, na kushughulikiwa. Lakini namba moja chini ikasema yatatabau alana, anakifuatilia hivi sasa akhuna, ndugu yetu, almuhaqiqu, muhakiki, fadilatu Sheikh Dr. Mahmud Almira, ahadith alkitabi, hadithi za kitabu hichi, allati lam yahkum alaiha Dhahabi bishaiin, ambazo hata Dhahabi hajazihukumu kwa kitu, wa yahkumu alaiha, tazihukumia bima yaliqu bihaliha, kinacholingana na hali yake. Walahu niyatun, na anayo nia fi tabi almustadraki, kuchapisha kitabu cha Mustadraki baada hadha aljudi, baada ya bidii hii. Fajazahu Allahu anil muslimina khaira, Mwenyezi Mungu amlipe khairi kwa Uislamu. Mimi naamini ishafanyika hii kazi na kitabu kopi mpya ya Mustadrak ishatoka ambayo imesahihiwa na huyu bwana Almira, amejitahidi kuiweka sawa. Sahih Ibn Hibban, sahihi inayofuata ni sahihi ya Ibn Hibban. Hadha alkitabu tartibuhu mukhtara'un, kitabu hichi mpangilio wake umebuniwa wa kibunifu. Mukhtara'un, umebuniwa wa kibunifu. Falaisa murattaban ala alabwabi, haukupangiliwa kwa milango, wala ala almasanidi, wala kwa milolongo ya pokezi. Wa lihadha, na kwa ajili hii, asmau kakiita atakasimu wal anwa, vigawanyo na aina, vigawanyo na aina. Walkashfu ala alhadithi, na kuigundua hadithi, an kitabihi hadha, ndani ya kitabu chake hichi, asirun jiddan, ni vigumu sana kugundua hadithi. Waqad rattabahu, amekipanga baadhi almutakhirina, baadhi waliokuja mwisho, ala alabwabi, kwa milango. Wa musannifuhu, na mtunzi wake Ibn Hibbani, mutasahilun, bado amelegeza sana, fi lhukmi ala alhadithi bisiha, kuihukumia hadithi kuwa ni sahihi. Lakini au aqallu tasahulan, lakini ni mchache wa kulegeza kamba, min alhakim, kuliko nani? Alhakim. Ibn Hibbani anaweza kusahihisha kitu na kikaonekana dhaifu vile vile, si lazima akisahihisha Ibn Hibbani kiwe tena ndio sahihi. Haaminiki sana katika usahihishaji, kalegeza sana kamba. Sahih Ibn Khuzaima, sahihi ya Ibn Khuzaima, wa huwa ala martabati, na hii na daraja la juu min Sahih Ibn Hibban, kuliko ile Sahih Ibn Hibban, lishiddati tahri, kwa wingi wa kupekua kwake. Tahari, kupekua, kuchunguza. Hata annahu yatawaqafu, mpaka kwamba yeye Ibn Khuzaima ana sita fi tashihi, kusahihisha hadithi, liadna kalamin, kwa maneno madogo tu, fil isnadi, katika mlolongo. Yani akitajwa kidogo tu yule mpokezi, alikuwa akifuga makucha, basi hadithi anasema sitaki. Aliwahi kumwacha mkewe talaka tatu kwa mpigo, hafai.
Yani kitu kidogo kinamfanya aikatae hadithi ya mtu. Mkali sana Ibn Khuzaima. Haya, almustakhrajatu ala sahihain, vilivyotolewa juu ya sahihi mbili za Bukhari na Muslim. Maudhuu almustakhraj, kwanza maudhui ya kilichotolewa ni nini? Huwa ni huko aniatia almusannifu, aje mtunzi, ila kitabi, katika kitabu chochote, min kutubil hadithi, katika vitabu vya hadithi, fayukharrija hadithahu, azitoe hadithi zake, biasanida, kwa milolongo, linafsi yake mwenyewe, min ghairi tariqi sahibi alkitabi, kwa njia sio ya mwenye kitabu. Kwa mfano mwenye kitabu kapokea hadithi, Bukhari kapokea kwa Ahmadi, Ahmadi kapokea kwa Shafi, Shafi kapokea kwa Maliki, Maliki yeye atafute watu wengine apokee hadithi ile ile, lakini kwa watu wengine, kutaka kuthibitisha kwamba hii ipo na kwa njia nyingine. Yaani mfano ukamwona mtu anakuja zake kutoka darajani anakuja Mlandege kupitia nje ya katikati, wewe ukasema na mimi nataka kwenda Mlandege, akisipiti hapo, ukazunguka bwawani huko, ukatokea huko mkakutana na Bombe Bazari. Kwa sababu na mimi nimekuja, lakini nimepita njia nyingine. Kwa hivyo anakwenda anaitafuta hadithi ya Bukhari, lakini ile njia aliyopita Bukhari anaiacha, anakwenda kutafuta njia nyingine mpaka aje apate hadithi hii. Alafu afika sema na mimi hadithi ninaipata, lakini kwa njia nyingine, sio hii. Wapokezi wengine sio hawa, hataki wale wale waliotumiwa na Bukhari na Muslim. Hii katika taaluma ya research inaitwa cross checking. Unajua mambo ya cross checking, cross checking. Yaani unalitizama jambo kwa njia nyingine. Pale lishasemwa, wewe unazunguka. Kwa mfano mtu akwambia, baba pana msiba pale mtaani. Nimekuta watu wengi pale pana msiba pale. Sema haya kaa. Alafu unamuita mtoto. Unaambia hebu nenda pita hivi zunguka, alafu unaambia kule kwa mzee fulani kuna watu wengi wamekaa kaa hivi. Anazunguka anakuja. Anakuambia kuna watu wengi wamekaa. Unahisi kuna nini? Nafikiri kafa mtu. Na sasa ndio unayathibitisha maneno ya huyu mtu wa mwanzo alikwambia mahala fulani pana nini? Unafanya cross checking. Unazunguka kwenda kuitafuta kwa njia nye. Ndio maudhui ya mustakhraj. Kwamba anakuja kwenye kitabu alafu anasema akina anazunguka anapita kwenye njia nyingine kutizama kuwa je hadithi hii nayo ipo. Ndio mustakhraj. Fayajtamiu ma'ahu, anakutana nacho kitabu hicho, fi sheikhi, katika shekhe wake, au man fawqahu, au wa juu yake. Asharu mustakhrajati ala sahihaini, vilivyofanyiwa kazi hii ya sahihaini ya Bukhari na Muslim. Almustakhraj li Abi Bakr al-Ismaili ala al-Bukhari, bwana mmoja anaitwa Abubakar al-Ismaili aliifanyia ile Bukhari yote cross checking, akazitafuta hadithi kwa njia nyingine mpaka zinafika tena pale pale alipopokea nani Bukhari, anataka kuzithibitisha, kazunguka. Almustakhraj li Abi Awana al-Isfarayini, jina lake gumu sana, Abi Awanata al-Isfarayini, lazima ubane meno, al-Isfarayini, jina lake gumu sana. Huyu anaonekana na asili ya Kiirani. Al-Isfarayini ala Muslim, yeye kakifanyia cross checking kitabu cha nani? Cha Muslim, kakizunguka kwa njia nyingine, kwa mapokeo mengine mpaka akasifikia zile hadithi. Almustakhraj li Abi Nuaim al-Asbahani ala kulli minhuma, yeye kavifanyia vyote viwili Bukhari na Muslim. Sasa hivi vitabu vitatu vimekwenda kuzikagua kupitia njia nye. Anakuja kuuliza swali, hal iltazama ashabu almustakhrajati fiha muwafaqata sahihaini fil alfadhi? Je, wamejilazimisha hawa wanaokwenda kuzicheki kwa njia nyingine kuwafikiana na zile sahihi Bukhari na Muslim kwa maneno yale yale, yani waipate hadithi kwa maneno yale yale, au hata wakiipata kwa ufahamu tu, kwamba yule mtoto kakwambia kuna msiba, halafu unakuja akamwambia nafikiri kuna mtu kafa. Kwani akiwa mtu kafa maana yake nini? Ndio kuna msiba, lakini taarifa huku imesema mtu kafa, kule inasema kuna msiba.